Katika jimbo la Mtama pale, Nape Moses Nnauye ambaye ni mwanasiasa Mtanzania na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa alihudumu katika nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, ambapo kwa mara ya kwanza alikuwa mbunge kwenye jimbo hilo mwaka 2015 mpaka hivi sasa akiwa ni mbunge ambaye anamaliza muda wake. Na kumbuka kwamba aliwahi pia kuteuliwa na Rais Magufuli kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, na pia rais aliyeingia pia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan pia alimpa waziri katika eneo hilo. Sasa wanamtama pale wao wamekuja na maamuzi yao ya kusema kwamba katika ile top 3 ya mapendekezo yao Nape Moses Nnauye ni miongoni mwa makada ambao wamepitishwa katika ngazi ya wilaya kwa ajili ya kuendelea kupigiwa chapuo cha kuwa mbunge katika jimbo hilo. Kumbuka kwamba Nape Nnauye ni maarufu sana kwa goli la mkono ambalo lilivuma tangu mwaka 2015. Hivyo Nape Nnauye yeye hajakutana na kigingi kikali katika wilaya, bali amepata sapoti kutoka ngazi ya wilaya pamoja na mkoa. Tusubiri halmashauri kuu ya CCM taifa itaamua nini. Je, unatamani Nape endelee kuwepo? Tuweke maoni yako hapo chini.